Tuendelee na hapa, tutaangalia fursa za uchumi kidijitali kwa watengeneza maudhui mtandaoni, na kama ambavyo tuliona hivi karibuni kwamba kampuni ya Meta ambayo inamiliki mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na WhatsApp imetangaza rasmi kuanza kuwalipa watengeneza maudhui kwa mitandao ya Facebook na Instagram, wakianza na Facebook mwezi huu wa Agosti. Meta inasema inaongeza zana za namna ya upatikanaji wa mapato, lakini pia tutafahamu namna ambavyo itakuwa, lakini tunafahamu kwamba wapo watu ambao wamekuwa wakitengeneza kipato kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia majukwaa mbalimbali ya kidijitali. Tutapata uzoefu wao, lakini pia tutapata uzoefu kutoka kwa Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA, nao watatuambia kwa upande wao wanawawezesha vipi vijana na Watanzania kuweza kupata hizi fursa. Na tayari tunaye Edward Buganga ambaye ni mkurugenzi wa idara ya ukuzaji na maendeleo ya sanaa BASATA. Karibu sana ndugu Buganga.
Asante, nashukuru.
Lakini pia yuko Frank Ngobile, huyu ni mmoja kati ya watengeneza maudhui mtandaoni mashuhuri kweli kweli. Ngobile, karibu sana.
Asante sana.
Na pia tu declare interest, Ngobile tumesoma naye mass communication. Kwa hiyo yeye ameamua kujikita zaidi kwenye digital na amekuwa akifanya vizuri. Sisi tunafurahi pia tunaona mtandao wako unakuwa kwa kasi. Lakini utatuambia sasa jinsi gani unatengeneza fedha kupitia hii mitandao ili na sisi tuweze kujifunza. Fahamu pia wapo vijana wengi sana ambao asilimia kubwa ya watu ambao wanatumia hizi digital platforms ni vijana. Kwa hiyo badala ya kupoteza muda mwingi huko mtandaoni, lakini tuone jinsi gani ambavyo sasa tunaweza tukawa tunatengeneza mapato. Hasa nimeona hii taarifa ya watu kulipwa kwenye mitandao imewafurahisha wengi. Kwa hiyo wengi wana shauku ya kujua ni jinsi gani ambao watakuwa wanapokea hizo fedha zao, au jinsi gani ambavyo watakuwa wanapata hayo mapato. Lakini wapo wenzenu ambao tayari wameshaanza kutengeneza fedha kupitia mitandao ya kijamii. Lakini hebu tuanzie BASATA, sababu nyinyi ndio walezi wetu na ndio mnasimamia mambo haya. Hii ina maana gani hasa kwa tathmini yenu? Mnaona nini? Ama ni fursa kiasi gani ambazo zinaonekana kupitia hili ambalo tumeliona sasa kwamba majukwaa ya kidijitali yanaweza kutumika kama fursa za kiuchumi?
Mimi nishukuru kwa wasaa huu, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa kiongozi wa mfano, ametoa fursa hii kwa wasanii, na sasa tunaona ni namna gani watengeneza maudhui wanakwenda kupata fursa hii ya kujitengenezea kipato. Na sisi kwetu kama Baraza la Sanaa tunaamini kwamba sanaa ni ajira, sanaa ni biashara, sanaa ni uchumi. Yeah.
Na kwa sasa Frank, hebu tuambie, hili ni jambo ambalo kama watu wengi wanaona sasa ndo tunaanza kwamba sasa Facebook, I mean Meta ambayo inamiliki mitandao ya kijamii itaanza kuwalipa watengeneza maudhui.
Mm. Mm.
Lakini tunataka tujue hapo kabla hali ilikuwaje, kwa sababu wewe umekuwepo kabla hata hii taarifa kutoka.
Mm.
Hali ilikuwaje kabla ya hapo?
Kabla ya hapo namna ambavyo ilikuwa kwa maana ya asilimia kubwa ya watengeneza maudhui walikuwa tunapata pesa zaidi kupitia at least YouTube kwa sababu ina mfumo ambao ni rahisi. Pia Watanzania wengi wanatumia sana YouTube, umeona eh? Kwa hiyo ni rahisi zaidi pale kupata pesa kwa sababu watu wengi wana consume huko. Kwa hiyo namna ambavyo ya upatikanaji wa pesa ilikuwa ni kwamba ni YouTube wenyewe kutokana na watazamaji unaokuwa unapata na baadhi ya vigezo ambavyo wameviweka, ukiweza kuvifikisha inakuwa ni rahisi kupata pesa. Lakini kwa mitandao mingine ambayo Watanzania pia wanatumia sana kama Facebook, Instagram, umeona, ilikuwa haina mfumo ambao unaweza ukawa unapata kipato. Umeona. Kwa hiyo na huku ni sehemu ambayo kwa kiasi kubwa sana hata ukiangalia kwenye data za YouTube, unapokuwa unaangalia namna views umepata wale, inakuwa inakupa insight nzima kwamba umepata watu wengi kutokea wapi.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo sometimes unakuta asilimia kubwa watu wengi wanatokea kwenye mitandao yako mwenyewe, kwa maana Instagram, Facebook, ambapo ulikuwa una share hizo links. Kwa maana hiyo kama kule kule na kwenyewe utakuwa unapata views zinazohitajika, Utaanza kupata mapato ambayo itakuwa ni faida. Lakini asilimia kubwa namna sahihi ambayo tulikuwa tunatengeneza mapato kupitia mitandao ya kijamii ilikuwa ni kupitia labda kampuni ambayo imekuja imeona kwamba okay, mtandao wako unafanya vizuri, una followers wazuri, umeona, basi okay, tunaomba tuweke matangazo. Ilikuwa ndio njia pekee ambayo kwa kiasi kubwa ilikuwa inatumika na wengi, lakini sio kwa mfumo huu ambao unapata direct pesa kutoka Meta wenyewe.
Sasa maana yake ni kwamba hii mitandao mingine sasa inachukua mfumo ule wa YouTube.
Basically unajua kitu kimoja kuhusu ulipaji wa mitandao ya kijamii umeanza tangu muda, lakini changamoto ni kwamba inachelewa sana kufika kwetu huku Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo kwa hizi nchi nyingine huko ni mfumo ambao ulikuwa umeanza tangu muda sana.
Inachelewa kufika kwa maana ya kwamba
Malipo au
Kwa maana ya unajua data za watumiaji kwa Afrika ni sio kubwa, na hata mifumo ya namna ambavyo kwa kiasi kubwa watu wanavyo engage kulipia vitu mtandaoni sio kwa kiasi hicho.
yeah.
Achana na hii mifumo ya kulipia maybe M-Pesa na vitu vingine. Nazungumzia namna mtu anavyo consume.
maudhui
Yes. Mfano unaweza kuwa unakuta hapo Goodluck mwenyewe ni shahidi, utakuwa na wakati mgumu sana kuweza kulipia kitu ambacho mtu labda amekuwekea kiatu kwenye Instagram umekiona, anakwambia fuata link uende kununua direct kule kule.
Yeah.
Kwa maana uweke pale credit yako kidogo, roho inakuwa ni ngumu kidogo. Yaani bora umpigie yule umwambie akuletee ndio umlipe.
Ndio mlipe kabisa.
Lakini kwa nchi za wenzetu hiyo ni mfumo ambao unamaliza pale pale. Kwa mfano kwa nchi za wenzetu kwenye Instagram zao kuna mfumo kabisa ambao unaweza ukanunua bidhaa direct kutokea kwenye Instagram. La, umeona. Kwa hiyo tunategemea pengine ukija na wenyewe utawarahisishia zaidi wafanyabiashara.
Sasa natamani kujua kwa upande wa YouTube na unasema na wewe pia umewahi kunufaika. Wao wanakulipaje?
Wanakulipa kutokana, cha kwanza inatakiwa kwa at least uwe na umefikisha na subscriber at least 1000 na uwe at least pia na masaa ambayo ya utazamaji, watu wametazama at least yawe kuanzia 4000 na kuendelea. Baada hapo wanaanza kucount. Sasa kwenye kucount inategemeana, kuna factor nyingi ambazo unaweza kupata wewe views milioni 1, huyu akapata 200,000 viewers, mimi 300,000, la huyu 50,000, alafu huyu akapata pesa nyingi tofauti na wewe uliyepata milioni 1.
Kwa nini?
Moja wapo ya factor ni hao watu wanaotazama ni wa wapi zaidi. Mfano watu wakiwa wengi kutoka nje, mapato yanaweza kuwa ni makubwa kwa sababu nje makampuni mengi yanaweka matangazo YouTube.
Yeah.
Kumbuka, pesa ambazo wanakulipa wao ni pesa ambazo wanazitoa kutoka matangazo makampuni ambayo yanawalipa Meta.
ambayo yanaonekana katikati ya hayo maudhui.
Exactly.
Na huku katika utengenezaji maudhui upo aina nyingi. Wasanii ni miongoni mwa ambao pia wanatengeneza maudhui na kuyaweka huko katika hii mitandao. Na kumekuwa na kilio pia kwa ajili ya ukuaji wa uchumi hasa kwa wasanii ambao wamekuwa pia kama BASATA mnasimamia hilo, na kama katika idara yako ya ukuzaji na maendeleo ya sanaa, unaona hii ni nafasi sasa kwao mathalan labda kama kwa ajili ya ukuaji mwingine hasa wa kiuchumi, Edward?
Yeah. Hii ni nafasi kubwa sana kwa watengeneza maudhui. Kwanza kujipatia kipato, lakini kukuza uchumi wao, lakini pia kukuza uchumi wa jamii, kwa sababu wanachokipata kinakwenda kwenye jamii. Kwa hiyo sisi kama baraza tunaona hii ni fursa, lakini kikubwa kama Baraza la Sanaa tunajikita zaidi kwenye kuzingatia maadili katika kazi za sanaa. Hili ndio kubwa kwa baraza, na ndio maana Baraza la Sanaa la Taifa limeshirikiana na wadau wengine. Kwa sasa tumeshirikiana na UNESCO, lakini pia tunashirikiana na Wizara ya Habari, Teknolojia pamoja na wizara yetu sisi ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hii yote ni kuhakikisha kwamba watengeneza maudhui wote wanazingatia maadili, wanakuza utamaduni wa taifa, lakini pia wanatoa elimu ambayo itakuwa na manufaa kwa wananchi na kwa jamii nzima.
Umegusia hapo swala la kutengeneza maudhui na mmekuwa mkisimamia, tumekuwa tukiona hilo. Mna mpango pia wa kufanya mafunzo kwao, hasa wakati huo huo maudhui ambayo wanayatengeneza yaweze kuwanufaisha, kwa sababu wengine pia wamekuwa wakiumia kwa sababu wanaweka nguvu nyingi katika uwekezaji, lakini maudhui pale ambapo mnabaini hayako vizuri yanaondolewa na kuwakosesha vipato.
Ni kweli kabisa. Kwanza tumeshaanza session ya kwanza ya mafunzo tukishirikiana na UNESCO, waandaaji wenyewe Meta ambao ndio wasimamizi wa hayo makampuni ya Facebook, WhatsApp pamoja na Instagram. Lakini pia Wizara ya Teknolojia, Habari na Mawasiliano na sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tumefanya mafunzo awamu ya kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa tumefanya mafunzo na Watengenezaji maudhui wengi sana walihudhuria, takriban 300. Kwa hiyo jukwaa hili bado linaendelea na tutahakikisha wanapata mafunzo ili yale maudhui wanayotengeneza basi yasiishie kunufaisha wao wenyewe, yalinufaishe taifa, lakini pia yajikite kwenye kutoa elimu kwenye maeneo ya uchumi, lakini hata kwenye kuhakikisha zile content zinatumika sasa hata na wanafunzi katika kujifunza, wawe wabunifu zaidi. Na sisi ndicho ambacho tunakiona kwamba sasa tumepata fursa ambayo pengine kwa kuwa hawa tumeanza nao mapema, basi watakuwa na faida kubwa sana kwa taifa letu.
Mmebaini pia changamoto gani hasa kwa watengeneza maudhui kutoka hapa nchini ambazo zinapaswa kufanyiwa kazi?
Changamoto ambazo tumebaini kwanza ni ufahamu wenyewe, lakini changamoto nyingine ni namna ambavyo wanaweza wakafanya ujanibishaji. Ujanibishaji ni namna ambavyo wanaweza wakajiingizia kipato kupitia mitandao, na hili ndio ambalo tunakwenda nalo, na hawa wataalamu wote wamejikita kuhakikisha wanawajengea uwezo kwenye eneo hilo. Yeah.
Sawa sawa. Na unajua uzoefu unaonyesha kwamba kwa mitandao ambayo imekuwa ikilipa kama vile ulivyotuambia Frank hapa, Facebook na TikTok, wapo watu wengine wanalalamika kwamba maudhui yanayochapishwa mle ni maudhui ambayo pengine yanaharibu maadili ya baadhi ya jamii, na watu wanajaribu kutafuta kila mbinu ili watengeneze kitu ambacho kinafurahisha hata kama kinavunja maadili, ili wapate engagement kubwa, wapate watu wengi wanaotazama, ili wapate kulipwa. Sasa mmejipanga vipi kuhakikisha pia haya maudhui sasa ambayo yatakuwa yanachapishwa kwenye mitandao, baada ya kuona hii mitandao itakuwa inalipa watengeneza maudhui, inakuwa inazingatia maadili ya Kitanzania?
Hili ni jambo la msingi sana. Baraza la Sanaa ya Taifa katika utaratibu wa kutoa mafunzo, siku ya kwanza pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tulichokifanya tuliwapitisha ni namna gani hawa watengeneza maudhui wote wanaweza wakajisajili. Kwa hiyo jambo la kwanza tunataka tuwatambue, tuwabaini, na ikibidi tupitie kwanza yale maudhui mengi pale inapowezekana kwamba tuweze kuyapitia pia yaweze kwenda kwenye mitandao husika.
Ndio.
Ya, lakini pili, sasa tumetoa elimu kwa sababu ni uamuzi wetu sisi wa Tanzania, ni maudhui yepi tuyapokee, kwa sababu hadhira inayopokea maudhui ni hadhira tofauti tofauti.
Yes.
Ya, kwa hiyo ni jukumu letu wa Tanzania, lakini ni jukumu letu sisi kama baraza kuendelea kutoa elimu. Tunatoa elimu ni maudhui yepi wayapokee na maudhui yepi wayakatae. Yeah.
Safi kabisa.
Naam, tuungane sasa na Godson Mbilini ambaye ni mtengeneza maudhui wa maudhui kadha wa kadha huko mtandaoni, na tutafahamu pia kwa upande wake ni mambo gani hasa ambayo amekuwa akifanya na ni yapi matarajio yake, ikiwa pia sehemu hiyo ni miongoni mwa yale ambayo yataguswa katika kunufaika kiuchumi. Habari za hapo Godson, na karibu sana.
Godson.
Naam, asante sana Morning Trumpet Azam TV na shukuru kuungana nanyi asubuhi hii.
Nitaka na mimi nichomekee kidogo. Godson bana, yeye ndio mmiliki wa Msasa Online, kwa mmoja kati ya content creators wakubwa kweli hapa nchini.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Karibu sana Godson.
Asante sana. Tunashukuru sana kupata fursa hii ya Facebook sasa kuweza kuruhusu na Facebook mapato aanze kuingia kwa njia ya mtandao wa Facebook, kwa sababu kwa muda mrefu watengeneza maudhui wa Tanzania walikuwa wakitumia hasa mtandao wa YouTube kutegemea malipo huko, lakini kwa sasa imetanuka na Facebook wameamua kufika Tanzania. Ilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana kwa content creators wa Tanzania kuweza kupata fursa hiyo ya kuanza kupata mapato zaidi kupitia kwa njia ya mitandao mingine, ambapo sasa Facebook wameamua kuja Tanzania. Ilichukua muda mrefu kidogo. Tunashukuru serikali yetu imekuwa sikivu na imeweza kupambana kuhakikisha kwamba inakaa chini na Facebook basi waweze kuanza kutoa malipo, kwa sababu Watanzania hasa wafanyabiashara wengi walikuwa wanatengeneza matangazo yao na kufanya sponsor kuyatangaza. Kwa hiyo Facebook walikuwa wananufaika zaidi, lakini sasa Watanzania wao wangenufaika vipi sasa kupitia vile ambavyo wamekuwa wakisponsor matangazo yao sasa, na Watanzania wataanza kunufaika kwa maana wa content creators kuanza kuingiza zile pesa ambazo zitakuwa zinatokana na yale maudhui wanayoyazalisha.
Aha. Na mimi Godson nimeshuhudia ukianzisha hiyo platform yako Msasa Online, tangu inaanza mpaka sasa hivi umekuwa ukijitahidi sana kuimarika mitandaoni, na nimeona umekuwa ukifanya vizuri kwenye mitandao.
Sasa wewe ulikuwa unapata vipi fedha? Na kwa sababu nimeona pia umeajiri na vijana ambao wanaenda wanatafuta content mnazichapisha kwenye mitandao. Ni jinsi gani ambavyo mmekuwa mkipata pesa kupitia hiyo platform ambayo umeianzisha?
Kwanza ilikuwa ni changamoto, yani kile kile kidogo ambacho unakipata kwa kupambana, yani utapata huku, utaomba, utakopa kidogo bwana, ili mradi tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo ukafungua YouTube kidogo kidogo, na kulikuwa kuna mtazamo pengine labda mtandao wa YouTube unaingiza pesa nyingi sana, lakini kwa watu ambao wanaanza ni pesa kidogo sana ambayo mtu anaweza akapata kupitia YouTube. Kwa hiyo kwanza inataka uvumilivu, lakini pia kwanza inataka ujitoe kweli kweli, yani zaidi ya kwamba nafanya kazi, lakini uwe na ile passion, kwa sababu vinginevyo watu wengi wamekuwa wakifungua YouTube kwa mtazamo mkubwa, lakini wamekuwa wanashindwa kuendeleza kwa sababu wamekuwa na matarajio makubwa tofauti na ambavyo ipo. Kwa hiyo sasa, kwanza ilikuwa ni kujichangachanga kidogo kidogo hivyo hivyo, ukipata hela kidogo unatunza, unaweka, unanunua kamera. Kwa hiyo ulianza kwanza unatumia simu, baada ya kutumia simu, baadaye unapata kamera, taratibu taratibu kwa kile kidogo kinachoingia YouTube. Wakati mwingine unakuza na mitandao mingine. Kwa hiyo mimi sikuishia tu kutegemea YouTube peke yake, nikafungua Instagram, nikafungua na Facebook, ambapo sasa kupitia Facebook tukaanza kuandika taarifa nzuri kwa kufuata misingi mizuri ya habari, watu wakawa wanapenda. Baada ya kupenda, basi kwa kuna matangazo madogo madogo utapata 50,000, utapata 20,000, 30,000, zile zile ndo unaziongeza sasa kwenye kufanya kazi yako. Mule mule ndo unazunguka mule, kile kile kidogo ndo nakitumia kuhakikisha kwamba mnafika
Lakini kwa hatua ya sasa umefikia hatua ambayo unasema sasa angalau ninapata faida ya uwekezaji ambao kwa miaka yote hii nimeufanya. Nafikiri tangu nimekutana na wewe tangu 2019 ndio ulikuwa 2019 20 hapo ndio ulikuwa unaanza anza kama sijakosea. Umefikia katika hatua ambayo sasa unasema okay, hewala sasa na angalau napata kitu.
kiasi chake. Kwa sababu kwanza sasa hivi tunashukuru Mungu Facebook kuweza kuja na hii jambo jipya la kuanza kuweka malipo kwenye mtandao huo, kwa sababu kwa sehemu kubwa unajua sisi bado hatujaaminika sana, hasa watu wa online media ama content creators, hasa kwenye upande wa uzalishaji maudhui, kupata endorsement kubwa, makampuni ya kibiashara, mabenki kuja kuwekeza kutangaza na sisi, imekuwa bado hakuna huo mwamko. Wamekuwa wanaona kama ni kitu cha kawaida ama hawezi wakaenda mbali. Lakini taratibu taratibu sasa tulikuwa tunapambana sasa kujaribu kushawishi makampuni yaje kuwekeza na huku, waweze kuleta matangazo na huku, kwa sababu pia sisi tunashikana mikono sisi kwa sisi. Unakuta tumetoka vyuoni, ajira zimekuwa ni ngumu, wakati mwingine imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo sasa hatuwezi wote tuanganie kwenda kwenye ajira. Kwa hiyo lazima tuweze kujipambanua na kuangalia njia nyingine ama fursa nyingine ambazo pia tutashikana mikono sisi kwa sisi na kupunguza huu mzigo wa tatizo la ajira. Kwa hiyo sasa tungekuwa tunapata sapoti kubwa pia kutoka kwa makampuni, lakini pia hata serikali. Wakati mwingine kuna matangazo yao wangekuwa wanatuletea sisi huku, hata watu wa online media, ingekuwa kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo hatutamani kuona kwamba wanapata fursa tu media ambazo tumeziweka, kwa sababu huku pia nako kuna kundi kubwa la vijana ambao wanamaliza vyuoni kwenye tasnia ya habari, wanakuja, tunashikana mikono hivyo hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo tunatamani tupate support pia ya vyanzo vingi vya mapato ambavyo vitasaidia kuendesha hizi shughuli zetu ndogo ndogo tunazozifanya, lakini pia hata support ya serikali iongezeke. Kwa hiyo support yao kwanza tunaona imeanza kwa kuingia na makubaliano na Facebook, basi iweze kuruhusu malipo, lakini pia na iweze kutuongezea zaidi pia njia nyingine kama ya kupata matangazo kama hayo ya serikali, lakini pia hata kuwashawishi hata wafanyabiashara kutoka makampuni binafsi kuja kutangaza na sisi pia, kwa sababu sasa hivi tunawafikia watu wengi. Takwimu zetu ukiangalia Facebook kwa mfano, unaweza kukuta kwa mwezi tu kuonyesha hapo unaweza kufikia hata watu milioni 10, milioni 7. Kwa hiyo tuna uwezo pia wa kufikisha biashara ya mtu maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunatamani kuona tunatanuliwa zaidi vyanzo vya mapato ikiwemo Facebook ambayo sasa imeanza hapa Tanzania.
Sasa.
Naam, Frank, tumesikia kile ambacho wamekuwa wakifanya Msasa Online, na kwa upande wa uchumi ama kunufaika ama fedha hizi ambazo zinatazamiwa kupatikana kupitia hii mitandao ya kijamii, naona italeta mageuzi kiasi gani katika kazi hii ambayo imekuwa ikifanywa?
Kama alivyosema Godson, itasaidia kwa sababu kimeongezeka chanzo kingine cha mapato. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu chanzo kikuu ilikuwa ni sehemu moja ambayo ni YouTube kwa kiasi kikubwa. Sehemu nyingine ulikuwa kuna uwezekano wa kupata mapato pia kama X, ndio zamani Twitter, TikTok pia, lakini Kuna complication nyingi ambazo kidogo nadhani ni wachache ambao wanaweza kufaidika, lakini kwa Facebook kuanza kufanya hicho kitu ni kitu kizuri, kwa sababu kwa data za Kitanzania Facebook nadhani ni moja ya mtandao ambao unatumika sana na Watanzania wengi. Kwa sehemu ambayo kuna watu wengi means kuna uhakika wa kupatikana kitu. Kwa kiuchumi tuseme itasaidia, japo sio rahisi kama anavyosema Godson.
Hebu tupe pia uzoefu wa matumizi ya mitandao hii tofauti ambayo mingi imekuwa ikitumika kwa hapa Tanzania. Imekuwa ikitumika kwa namna gani hasa na wale watumiaji wanafuata fursa huko ama wamekuwa tu wakitumia bila ya kuwa na malengo yale ya moja kwa moja?
Basically kwa data za general, kwa namna ambavyo watu wengi wanatumia mitandao, kwa kiasi kubwa watu wanatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuungana na marafiki, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa lengo kuu. Lengo kuu la social networks ni kuunganisha jamii, marafiki. Kwa still bado hicho ni primary focus ya watu wengi wanavyotumia mitandao ya kijamii, lakini pia imeshift kitu kingine ambacho watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii ni kwa ajili ya burudani. Ni kama sehemu fulani ya kupumzika, unaingia kule unakutana vichekesho, unakutana na naita hizi memes sijui na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kingine pia watu wanatumia kwa ajili ya kupata taarifa, umeona, lakini kuna data nyingine ambayo imeongezeka ni watu wanatumia pia kwa ajili kama ni soko la biashara. Kwa sababu ni mpaka kuna baadhi ya data Google kidogo wameanza kupata changamoto, especially watu wameanza kutumia. Zamani ilikuwa ukitaka kupata bidhaa pengine au location ya sehemu fulani ilikuwa ni unaenda kutafuta kwenye map, lakini nao cha kwanza wengi wanaanza kwanza hata sometime na Instagram, kwamba unataka kiatu unaweza kaandika tu kwenye search pale kiatu, wakatokea watu pale viatu, maduka ya viatu yako mengi sana. Kwa hiyo ukaingia pale ukawasiliana naye ikawa imeisha moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa bado primary focus ya watu wengi imekuwa ni kuungana na marafiki, burudani, watu wanafuata elimu pia, japo ni kwa kiasi kichache. Na ndo kama hapa alipokuwa anasema mwenzangu, pia inabidi content creators tupewe uwezo au uwezeshaji mzuri zaidi wa namna ambavyo itaweza kufanyika means ya kuongeza content ambazo zinaongeza elimu. Yes.
Sasa labda Hilda kidogo tujikumbushe kuhusiana na kile ambacho kilielezwa. Kuna huyu bwana anaitwa Desmond Mushi. Huyu ni Public Policy Manager wa Meta kwa upande huu wa Afrika Mashariki na Pembe ya Afrika, ambaye alieleza utaratibu mzima wa jinsi ya kupata fedha kupitia hii mitandao ambao Facebook ndio inaanza, na akasema kwamba ikaelezwa kwamba watu kuanzia wenye subscribers ama wenye followers kuanzia 5,000 na kuendelea. Lakini pia akataja vitu vinne ambavyo vinahitajika ili mtu aweze kutengeneza fedha kupitia hilo. Akasema kwanza watapata fedha kupitia yale matangazo ambayo yatakuwa yana run kwenye ile content yako, lakini la pili kupitia subscription ambapo kutakuwa na exclusive contents, yani kama mtu ametengeneza content yake kuna ile ambayo huwezi kuifikia, lazima uwe unalipia.
Hauifikii mpaka uwe
Nafikiri kuna baadhi ya ambao wamekuwa wakifanya hivyo.
kiasi.
Lakini pia akasema kutakuwa na zile nyota ambazo watu watabidi wazinunue ili wazitume kwa hao wazalisha maudhui au watengeneza maudhui. Lakini njia ya nne akasema kwamba makampuni sasa inaweza ikawa yana, wakati content yako inaendelea, kuna matangazo yanakuwa yanaendelea pale katika namna mbalimbali. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo zimeelezwa na huu taratibu umeanza tangu tarehe 5 mwezi Agosti wa kupata haya malipo, na hii itategemea na namna ambavyo pia hawa watengeneza maudhui watakuwa wako active kukopi na huu utaratibu ambao umeelezwa. Sasa unaonaje huu utaratibu kwa ujumla, Frank, kwa uzoefu wako, unadhani utakuwa rahisi kwa watengeneza maudhui wa Kitanzania kuweza kukidhi ili waanze kulipwa fedha? Kwa sababu sio jambo ambalo unatakiwa ukae tu ulipo, lazima kuna kitu lazima na wewe ufanye ili uweze kukidhi vile vigezo ambavyo ni hivi ambavyo nimevitaja.
Yeah, Mushi pia aliongeza hapo, anasema moja ya kitu ambacho wana kwa kiasi kubwa sana kwa Tanzania wamefocus ni video.
Yes. Reels, yes.
Reels, yes, exactly, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanya vizuri zaidi kwa Tanzania. Ukitazama, okay, nilikuwa natazama kwa upande wangu mimi, sasa sijajua kwa wengine, lakini naamini hizo baadhi ya features kama hizo za kununua hicho kinyota nadhani bado, lakini means kuu ambayo wameiruhusu, ambayo kabla ya kufanya hivyo lazima uapply, kwa sababu Una apply, wanakukubalia kwamba kweli umefikisha hivyo vigezo ambavyo wanasema watakuruhusu. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo binsi ya video nadhani itakuwa ni nzuri kwa maana ya reels yako inapofanya vizuri wanakuwa wana press wenye matangazo kama vile YouTube inavyonani.
Yeah. Yes.
Lakini njia nzuri zaidi ambayo naamini kama hata wenyewe wana support zaidi ambayo itakuwa na pesa zaidi ni hiyo ya makampuni, kwamba content zinapokuwa zinafanya vizuri, labda good like content inafanya vizuri, imetembea, kampuni yoyote inaweza ikachukua ile content yako ikaitumia kwa exactly, yes, yeah, hiyo ndo wanaisupport kwa sababu ina pesa zaidi.
Kuweka matangazo yake pale wakalipia moja kwa moja.
Kwa hiyo pengine hiyo ikifika na yenyewe wakairuhusu watu wengi wakapata access nayo, itakuwa ni nzuri zaidi.
Yes, lakini pia unasema akaunti yako sasa jinsi ilivyokuwa ile profile lazima uiswitch iwe kwenye professional mode.
Exactly, lazima iwe kwenye professional mode kwa sababu isiyo account binafsi.
Isiwe akaunti binafsi.
Yeah.
Yeah, kwenye professional mode kwa sababu itakupa, inakuwa ni kama it's a more business way,
Yeah.
Kuna features.
itakuonyesha data nyingi ambazo zitakuruhusu kuweza kuona kwa urahisi kwamba una views ngapi.
Yes.
Alafu na kingine pia ni wanaangalia kwa watazamaji, malipo yatakuwa yanakaa ki segment. Umeona, kwa mfano ili upokee malipo kuna feature nyingine ambayo yupo within ndani ni kwamba at least pia umepata views kama 60,000 kwa siku 60, ndani ya siku 60 ambapo ni sana miezi miwili, si ndio? Eh?
Yeah.
Yes, so you have to make sure katika hiyo miezi miwili 1000 moja.
Maanake angalau kila siku upate 1000 moja angalau.
Kwa hiyo maana yake ni issue ni hapo inakuja ni kama Godson alivyokuwa anasema ni kwamba ni kitu kizuri lakini kinahitaji nguvu. Watu inabidi content inabidi uifanyie kazi.
Yeah, lazima uifanyie kazi. Yaani hela lazima uitolee jasho.
Yeah, maana yake you have kila siku kutengeneza.
Yes.
Umeona? Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri lakini kinahitaji nguvu. Yeah, sio rahisi kama mtu anavyofikiria.
Ndio maana wanasema inategemea sana na watu na wenyewe watakavyokuwa on board.
Yeah. Yeah, ndio maana hapo inabidi BASATA wasaidie sana kwa sababu hichi ni kitu kizuri, watu wataona fursa, lakini ndo hapo yataanza kutokea content zile za tunaitaga zile clickbait, yani unakutana pale umewekewa nyoka vichwa vitisa, lakini ukiingia ndani hujamuona hata huyo nyoka.
Watakavyokuwa wanaenda na hiyo speed. Yes.
Unakuta vitu tofauti ya kushawishi tu watu.
Umeelewa vizuri? Nini lengo ni wewe mtu aclick.
Ili uangalie tu.
Exactly.
Tazama fulani alivyofanya hivi, kumbe hata hajafanya
Alivyofanya hivi.
Yeah, kumbe
chochote.
Yeah.
Na hilo BASATA unalizungumziaje?
Yeah, ni kweli kwa sababu wajua BASATA sisi sasa tunachokifanya ni tunasema lazima tutoe mafunzo kwanza.
Yeah.
Na tunapotoa mafunzo lakini pia tunashirikiana na wadau wengine, TCRA pia. Kwa yale maudhui ambayo tunaamini hayako sawa sawa na pengine mengine yatakuwa yamesha kwenda hewani yanatumika na mitandao husika, tunawaarifu TCRA kwa ajili ya kuhakikisha wanayazuia yale maudhui ili yasiendelee. Yeah. Lakini pia tunaona bado ni fursa tu kwa ajili ya wasanii wetu, kwanza wataonyesha vipaji vyao. Unaona, sasa hivi vipaji wanavyoonyesha basi wazingatie maadili, watoe maudhui ambayo yanaenda katika kuhakikisha kwamba wanajipatia kipato, lakini wanakuza uchumi, lakini wanatoa elimu.
Naam.
Yeah.
Sawa, hebu tumsikilize pia Godson. Godson, tumeona hivi vigezo ambavyo vinatajwa na wewe ni mtengeneza maudhui. Unaonaje? Utaweza kumudu haya masharti ambayo yamewekwa na hatimaye sasa na wewe uanze kutengeneza fedha?
Naam, kwa kweli ni vigezo ambavyo ukipambana kweli unaweza ukavifikia, lakini pia niwaambie tu watengeneza maudhui wenzangu kwamba amezungumza hapo kiongozi kutoka BASATA, lakini cha kufahamu ni kwamba Facebook pia wametambua kwamba kuna watu wengine wanaweza wakaja wakatengeneza vitu ambavyo sio. Kwa hiyo kama utatengeneza video ambazo hazina maadili ama ambazo hazipo sawa, basi kuna kitu kinaitwa policy, monetization policy. Kwa hiyo ukiviolate kidogo tu hawatakuruhusu kuweza kupata malipo ambayo unastahili kuyapata. Mimi nikiangalia hapa, kwa sababu nilianza muda mrefu Facebook kuitengeneza na nini, kwa bado vigezo vichache sana ambavyo vimesalia, lakini kwa sehemu kubwa masharti yao sio makubwa sana, lakini kama utafuata tu misingi mizuri, basi unaweza ukafanikisha hivyo vigezo.
Godson, unasema bado chache ambavyo ni vipi ambavyo unaona bado yani maanake najua kwenye swala la followers 5,000 na zaidi hilo wala sina wasiwasi nalo. Lakini wewe ni kitu gani ambacho unaona angalau kuna ugumu, na utuambie ni kitu gani ambacho unawashauri watengeneza maudhui wenzako ili waweze angalau kufanikisha?
Kwanza, jitahidi kutengeneza video zenye ubora.
Lakini pia usichukue kitu cha mtu, yani unaenda una download video ya mtu Instagram, unakuja unaiweka vile vile, kwa sababu pia kuna issue ya copyright. Kwa hiyo ukichukua kitu cha mtu akiona akigundua, pia ni moja ya sababu ambazo zinaweza kusababisha usiweze kuruhusiwa kulipa. Kwa hiyo tengeneza video zako ambazo umezizalisha mwenyewe, yani original content ndio ambayo inatakiwa. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano mimi nikiangalia tayari kwenye followers tayari, kwenye malipo tayari. Kwa sasa hivi kilichobaki ni wao tu kuwasha, wana review kuangalia kama katika posti zote nilizo kuposti nyuma na nini na nini, kama ziko sawa basi moja kwa moja tu wataniruhusu niweze kuendelea kuingiza malipo. Lakini kwa hiyo vigezo vitu nimeshavitimiza. Kwa sasa hivi wanachofanya wanafanya checking. Checking maana yake ndo wanaangalia sasa, je, kuna video ambazo zilikuwa ni mbaya? Je, kuna vitu ambavyo vilikuwa mbaya? Kwa hiyo inachukua muda, inaweza ikachukua kama ni wiki 2 au wiki 3, lakini hapa ninavyozungumza tayari kuna wengine dola zimeanza kusoma ambao wao pengine tayari wamesha check, wamesha submit kuona kwamba bana, mimi nimeona hapa hii imewaka, kwa sababu katika zile features ambazo mmekuwa mkizitaja hapo, sijui subscription na nini, kwa Tanzania ambayo imeonekana tayari imeanza kufanya kazi ni ile ad on release. Ndio hizo ads ambazo zinaonekana kwenye video kama hivyo zungumza hapo.
Yeah.
Kwa hiyo tayari hizo ndo zimeanza kuwaka, na baadhi ya watu wanaanza kusema ah, bana, naona kuna dola zinaingia hapa, umeona mimi tayari na dola 40 bwana, mimi na dola 50.
Yeah.
Kwa hiyo tayari mchakato umeshaingia.
Eh.
Kwa sasa nadhani.
Eh. Kabisa kabisa Godson, na tangu tarehe 5, usema tangu tarehe 5 mwezi huu mambo yanaanza kufanya, yameshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo wengine ambao wamekuwa active pengine wameanza kuona vitu vikiingia. Wewe binafsi Frank, umejipanga vipi sasa kwa hii fursa, na wewe kwako wewe unaona ugumu utakuwa sehemu gani hasa kwako wewe binafsi?
Binafsi sioni ugumu kwa sababu binafsi natengeneza maudhui, nadhani na washauri hata content creators wengine ni tengeneza maudhui, sahau kama kuna hicho kitu
Yeah.
Kuna malipo.
kinaitwa malipo.
Yeah.
Nadhani utafanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu ukifanya kwa sababu unajua kuna malipo, ndo kuna ile kitu inaitwa kutengeneza maudhui ambayo hayatakuwa pengine bora, pengine spelling errors ziko nyingi kwa sababu unataka tu ukimbize, umeelewa?
Yeah. Eh.
Yeah, so kwangu binafsi sioni ugumu kwa sababu tangu hapo nyuma natengeneza maudhui, siangalii kabisa kama kuna swala la hayo mambo ya pesa au whatever, umeelewa? Hata even mfano kama TikTok wameanza kulipa tangu muda, kuna gift and whatever, umeona? So majuzi nilikuwa naangalia ndo naona ah, okay, kumbe unaweza kanani, nilikuwa sijaruhusu tu kwa sababu aim ya kutengeneza kwangu mimi ni watu waweze kuelimika, kuweza kufikia ile lengo, kwa sababu kwangu mimi ni je, watu ambao wanaona hii kitu nime add value kwao, ndicho ambacho nakiangalia kiasi kubwa.
Kabisa. Lakini wewe unadhani inaweza ikawa ni kazi sasa ya kijana kwa maana ya kwamba ndio kazi anayoitegemea ya kumuingizia kipato katika mazingira tuliopo sasa hivi, kwamba hana kazi nyingine, hiyo ndo kazi yake na ndo anayetegemea?
Yeah, inaweza yeah, inaweza japo sio rahisi, tuseme tu kweli, kwa maana ya inahitaji dedication fulani.
Yeah.
Unajua kazi ya kutengeneza maudhui sio kazi ya unafanya leo au baada ya wiki au mwezi yeah, ni kama uwekezaji.
Unaona matokeo.
Yeah.
Yaani uwekezaji ambao kuna muda hujui lini itaanza kukulipa. Umeona, mfano mimi binafsi naweza nikasema ilianza kunilipa good luck, unajua tulianza tukiwa chuo wengine, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo imekuja kuanza kunilipa exactly, nimemaliza chuo ni miaka mingapi?
Kuna uko na blog na nini na nini. Yes. Yeah.
Almost zaidi ya miaka 3 ndo unaanza kuona okay, pesa inaanza na ikaanza kuingia
Yaani zaidi ya miaka 3 tangu umemaliza chuo manake wewe Frank sasa hivi tangu umemaliza chuo ni karibu miaka 8 sasa hivi tangu
exactly, umeona? Miaka 8, good luck.
miaka 6 hivi.
Miaka 8 haijafika, miaka 5.
Miaka 6. Miaka kama 5 6 hivi.
Kama 5 hivi.
5 ndio.
2019 ni 5.
Yeah.
Yeah. Kwa kuanzia 2000, maana yake 2016, 17, 18, 19 tunamaliza ile ilikuwa bado haijaanza kuna, lakini at least kuanzia 2020 ndo nikaanza kuona okay, mapato yanapatikana, lakini sio mapato yale ambayo ukiangalia sana unaweza ukasema yes yanaendana na nguvu, umeelewa vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kiukweli ni I feel like pesa kubwa sana kwenye content creators ni kama utapata matangazo kampuni halisi ambayo itaona value kwako.
Yeah.
Kuna kampuni halisi ambayo mpaka ione kwako value ndo kama hapo inahitaji vitu ambavyo ni ubora.
Yes.
Original content, umezingatia itifaki, basi utatisha zaidi. Lakini hizi kupitia upatikanaji wa Facebook, YouTube ni kitu kizuri pia, kwa sababu hata kama ni kidogo Lakini ni kitu chako halali. Yeah.
Kabisa. Nilikuwa nataka pia nipate mtazamo wa Godson. Godson, kwa sababu mimi nimekuwa nikimuona Godson, yani yeye anashughulika na masuala ya mitandao, kutengeneza content na vitu kama hivyo. Godson, kwa wewe unadhani inawezekana kwa kijana sasa hii ikawa ndio kazi anayoitegemea bila kuwa na chanzo kingine cha mapato, ikawa sasa ndio kazi yake na ndio ambayo inamweka mjini?
Kwanza tutambue kwamba hii ni mitandao, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kahaki account, watu wanaweza kafanya chochote kile. Kwa hiyo mwisho wa siku kama uliweka akili yako yote huko, inaweza ikawa ni ngumu pia kuweza kujikuta unapata hata msongo wa mawazo na kupata matatizo mengine. Kwa hiyo kwanza ukipata fursa ya kufungua mitandao ikaanza kufanya vizuri, angalia pia na maeneo gani mengine ambayo unaweza ukawekeza kupitia kile ambacho unakizalisha kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo kama umefanikiwa umeanza kuingiza chochote kitu, basi angalia bwana, naweza nikafungua kimradi gani kingine chochote ambacho pia kitakuwa kinasaidia ili kutanua vyanzo vya mapato na sio kutegemea chanzo kimoja tu ambacho ni mtandao, kwa sababu mitandao hii ni mitandao, muda wote inaweza likatokea. Mtandao unaweza uka click down, mambo yakawa ndivyo sivyo, na ukajikuta sasa katika hali ngumu zaidi. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapa napambana, lakini pia naanza kuangalia na fursa nyingine ambazo ziko pembeni. Nimepata hichi, basi naweza nikawekeza hichi na kutanua vyanzo tofauti tofauti vya mapato. Kwa hiyo usiweke akili yote kubwa kwenye mtandao tu, mtandao muda wote mtandao, lakini lazima kujitanua na kuangalia vitu gani vingine ambavyo unaweza kufanya pembeni pia vikaongeza vyanzo vya mapato katika hicho ambacho nakifanya. Lakini ni fursa nzuri ambayo mtu akiitumia bila shaka inaweza ikamuingizia, lakini inahitaji uvumilivu, kujituma. Yaani mtu asije tu akakurupuka amesikia tu amesikia, hapana. Tulia taratibu.
Asante sana. Kwa upande wenu BASATA pia ni mambo gani ambayo mnawashauri kwa ujumla watengeneza maudhui wote, wasanii pamoja na hawa wengine, mambo ya kuzingatia hasa katika utengenezaji wa maudhui bila kupotosha?
Ya Baraza la Sanaa tumetoa mwongozo wa uzingatiaji wa maadili katika kazi za sanaa. Ule mwongozo umeelezea mambo mengi sana ya kuzingatia, namna bora ya kutengeneza maudhui ambayo yakienda kwa hadhira yanafikisha ujumbe ambao kimsingi tunaamini utaelimisha, lakini utainufaisha hadhira husika. Hicho ndicho ambacho sisi kwa kiasi kikubwa tunakizingatia. Lakini pia tunawashauri waendelee kutengeneza maudhui ambayo pia yatasaidia, kwanza yamsaidie mwenyewe kujiingizia kipato, lakini pili, baraza pia tutanufaika kubaini ni kiasi gani cha kazi za sanaa kinachangia kwenye pato la taifa, kwa sababu tutakapowatambua hawa sasa watengeneza maudhui, kwa sababu tumesema sisi lazima tuwatambue, tuwabaini wote, na ikibidi tuwasajili ili tujue kwa kiasi gani wanaliingizia taifa kipato kupitia maudhui ambayo wanayatengeneza.
Sasa.
Na kuna mafunzo pia ambayo mmekuwa mkiendesha hasa ya mafunzo haya ya ulipwaji, bila shaka.
Yeah.
Ni kwa makundi gani hasa ambayo mmezingatia?
Tumezingatia kwa makundi yote, kwa makundi yote ya watengeneza maudhui wote, na tulipowaita tuliwaita wote kwenye kada zote, na tumeendelea kuwapa mafunzo ili at least sasa kila mmoja aweze kuona ni namna gani atatengeneza maudhui ambayo yatakuwa na manufaa. Lakini pili, unajua ili kuweza kutengeneza maudhui pia unatakiwa uwe na vifaa. Wengi anaweza kawa hana vifaa kwa ajili ya kutengeneza maudhui, umeona. Lakini tumeongeza kitu pale, tumewaambia kwamba kupitia mfuko wa utamaduni wale ambao watakuwa na maandiko mazuri na maudhui ambayo yanafaa watapitisha kwetu, tutayakagua na tutawapa fursa ya kwenda kupata mkopo kuweza kupata vifaa ambavyo vitasaidia kutengeneza maudhui ambayo yatakuwa yanafaa. Na
Kwa wale wanaoanza wasianze kama kina Godson, wanaanza na simu. Wanaweza wakapata pata kidogo.
Na ni muhimu pia labda watugusie walianzaje.
yeah.
Godson, kwa upande wako sijui
Godson anasema walianza na simu, wanashoot na simu, baadaye kidogo kidogo wakanunua kamera.
Yeah.
Ndio hivyo sasa hivi.
ndio akaongezeka.
Yes.
Na Frank, kwako bila shaka ilikuwa hivyo hivyo.
Yeah, ilikuwa ni the same kwa sababu nilianza na simu, kwa hiyo ilikuwa ni kutengeneza maudhui. Uzuri wa kitu kimoja, uzuri wa kutengeneza maudhui especially haya ya kidigitali ni inahitaji tu watu hawajali una kifaa gani, wanachojali ni kile wanachokiona mtandaoni.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo as long as kina ubora, hata tukuja kukuuliza kwamba ulikuwa unatumia nini nini, umeelewa vizuri.
So nilianza na simu, baadaye ikaenda, unaanza kununua kamera, unaanza kuwa na ofisi, umeona, unaleta vijana wengine wakusaidie kazi, unaajiri, mambo yanaenda. Kwa hiyo ni safari ndefu, sio ya siku moja.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi maana yake ni kwamba kwa huu mfuko ambao watakuwa wanautoa, pengine pia unaweza ukaanza naye hapa hapa.
Yeah, kabisa.
Kwenye masuala ya mkopo kaka,
Anakaribishwa, anakaribishwa sana.
Yeah, kabisa.
ukaongeza nani production
Yeah.
Yeah, exactly kabisa.
equipment.
Ni kitu kizuri.
Kabisa kabisa.
Ni kitu kizuri, yeah.
Naam, naam. Basi tunawashukuru sana, asanteni sana. Sisi tusubiri tu kuona vijana wa Kitanzania wakichangamkia fursa hiyo, lakini pia watu wengine ambao wamekuwa wakizalisha maudhui, na ukitembelea kwenye hizo kurasa utaona wameandika ule mwongozo namna gani ambayo vitu gani ambavyo unaweza ukafanya ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wanaingiza fedha kupitia hii mitandao. Lakini pia hata mitandao yenyewe pia imeandika jinsi ya kupata pesa kupitia mitandao. Kwa hiyo ukiingia mtandaoni hapo, ukiangalia jinsi gani Meta ambavyo watakuwa wanalipa, mitandao pia mingi nayo imeandika. Kwa hiyo bila shaka na wao wenyewe sasa watakuwa wananufaika na hiyo fursa. Shukran sana, asanteni sana kwa kuzungumza nasi Frank, shukran sana.
Asante sana.
Sasa Godson, na vile vile Chief hapa kutoka BASATA, asante sana, karibuni tena wakati mwingine.
Nashukuru sana, asante
Asante.
Naam, naam, asante sana.
sana.
Naam, tunakamilisha hivyo kwa sasa.
Yeah, asante.
Tutaendelea nawe baada ya mapumziko mafupi.